Ndugu wananchi, habari za Jumamosi na habari za siku ya leo. Ndugu wananchi, nimefanya mabadiliko katika baadhi ya nafasi za uongozi wa serikali kwa kufanya uteuzi wa viongozi wapya na kuhamisha vituo vya kazi baadhi ya viongozi kama ifuatavyo. Nikianzia na wakuu wa mikoa, nimefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa kama ifuatavyo. Kwanza ni Bwana Ali Salum Hapi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Anachukua nafasi ya Amina Masenza ambaye amestaafu. Pili, nimemteua Brigadier Jenerali Mark Elisha Gaguti, nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Anachukua nafasi ya Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ambaye amestaafu. Brigadier Jenerali Elisha Gaguti alikuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe na hivi karibuni alipandishwa cheo kutoka Kanali kuwa Brigadier Jenerali, na leo nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera baada ya Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kutimiza umri wake wa kustaafu baada ya kufanya kazi nzuri sana, na hivyo amestaafu. Watatu ni ndugu Albert Chalamila, nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Anachukua nafasi ya Amos Makalla ambaye nimemhamishia kituo cha kazi, nimemhamishia mkoa wa Katavi. Ndugu Albert Chalamila alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhunga amestaafu. Nne ni Brigadier Jenerali Nicodemus Elias Mwangela ambaye alikuwa makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Anachukua nafasi ya Luteni mstaafu Chiku Garawa ambaye naye amestaafu. Wakuu wa mikoa mingine ambayo hawakutajwa katika mabadiliko haya wanaendelea na nyadhifa zao kama kawaida. Kuhusu makatibu tawala wa mikoa, nimefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa kama ifuatavyo. Ndugu Kesi Maduka anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, anachukua nafasi ya Bibi Rehema Madengi ambaye amehamishiwa mkoa mwingine. Bwana Bakari Musa Kunenge anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, anachukua nafasi ya Bibi Terezia Mbando ambaye amehamishiwa mkoa mwingine. Bwana David Zakaria Kafulila anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Bwana Dennis Bandisa anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita, anachukua nafasi ya Celestini Gesimba. Bibi Happiness Seneda William anakuwa katibu tawala wa Iringa, anachukua nafasi ya Bibi Wamoja Dikolangwa. Bwana Abdalla Mohamedi Marera anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Bwana Rashid Kasim Chata anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma, anachukua nafasi ya Bwana Charles Parangio ambaye amestaafu.
Bwana Maseire Musa anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Huyu alikuwa akikaimu nafasi hiyo kwa muda mrefu, kwa hiyo nimemconfirm. Bi Caroline Albert Mthapura anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Dr. Jiri Elibariki Mareko anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mtwara, anachukua nafasi ya Alfred Rwanda. Bwana Christopher Derrick Kadio anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, anachukua nafasi ya kamishna wa polisi mstaafu ndugu Mtweve ambaye amestaafu. Bwana Eric Shitindi anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe, anachukua nafasi ya Bwana Jackson Saitabau. Profesa Riziki Saras Shemdoe anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, anachukua nafasi ya Bwana Hasani Bendeyeko. Bwana Riziki Saras Shemdoe alikuwa dedi katika wilaya ya Mufindi. Wengine makatibu tawala ambao wamehamishwa maeneo yao ni Bibi Rehema Madenge aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, anahamishiwa katika mkoa wa Lindi, na Bibi Terezia Mbando aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anahamishiwa katika mkoa wa Pwani. Mikoa ambayo sikuitaja, sikufanya mabadiliko, na makatibu tawala wa mikoa hiyo wataendelea na nafasi zao. Makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Nimefanya uteuzi wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kwa baadhi ya wizara kama ifuatavyo. Nimemteua Profesa Joseph Buchweshaija kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Anachukua nafasi ya Profesa Elisante Ole Gabriel. Nimemteua Bwana Andrew Wilson Masawe kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Nimemteua Profesa Elisante Ole Gabriel kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, upande wa mifugo, baada ya aliyekuwa katika nafasi hiyo Dr. Mashingo kustaafu kwa kutimiza umri wake na kufanya kazi zake vizuri sana katika wizara hiyo. Nimemteua Dr. Jim James Yonazi kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, upande wa mawasiliano, baada ya naibu katibu mkuu aliyekuwepo naye kutimiza umri wake na kustaafu, na nampongeza kwa kazi nzuri. Nimemteua Bwana Edwin Paulo Muhede kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wengine wanaendelea na nafasi zao kama ilivyo. Kwa hiyo sikufanya mabadiliko maeneo mengine. Kuhusu mabadiliko kwa wakuu wa wilaya, tumekuwa na nafasi ambazo zimekuwa wazi za wakuu wa wilaya ambazo zilitakiwa kujazwa, lakini pia wapo wakuu wa wilaya ambao wamepata promotion ya kuwa wakuu wa mikoa na wengine kuwa marasi, lakini wapo pia wakuu wa wilaya wengi tu ambao wamestaafu kwa umri. Kwa hiyo nimeamua kujaza hizo nafasi, lakini na kufanya mabadiliko machache. Hivyo niliowateua wakuu wa wilaya ni kama ifuatavyo. Bwana Jerry Cornel Muro anakuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Bwana Frank James Mwaisumbe anakuwa mkuu wa wilaya ya Longido, anachukua nafasi ya Bwana Daniel Godfrey Chongoro ambaye anahamishiwa wilaya nyingine. Bwana Patrobas Katambi anakuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Bibi Mwanahamisi Athumani Mkunda anakuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, anachukua nafasi ya Elizabeth Simoni Kitundu ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bwana Daniel Godfrey Chongoro aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido nimemhamishia wilaya ya Kinondoni. Bibi Sara Msafiri Ali aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hanang nimemhamishia wilaya ya Kigamboni, anachukua nafasi ya Bwana Hashim Shaibu Mgandira ambaye nimempangia wilaya nyingine. Bwana Saidi Mkumba anakuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe, anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bwana Josephat Paulo Maganga anahamishiwa wilaya ya Geita, anachukua nafasi ya Herman Clement Kapufi. Kanali Patrick Robert Songea anakuwa mkuu wa wilaya ya Chato, anachukua nafasi ya Shabani Athman Ntarambe ambaye amestaafu. Bwana Rashid Mohamed Mwaimu anakuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa, anachukua nafasi ya Kanali Shabani Irungu Lisu. Kanali SM Anange anakuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Luteni Kanali Mikaeli Masalama Ngayalina anakuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe, anachukua nafasi ya Brigadier General Michael Elisha Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Lengai Ole Sabaya anakuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Bwana Hashim Shaibu Mganderwa anakuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa, anachukua nafasi ya Bwana Joseph Joseph Mkirigiti ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bibi Elizabeth Simoni Kitundu anakuwa mkuu wa wilaya ya Babati, anachukua nafasi ya mkuu wa wilaya Raymond Heronimi Mushi ambaye amestaafu kwa umri. Bwana Joseph Joseph Mkirikiti anakuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, anachukua nafasi ya Sara Msafiri Ali ambaye amehamishiwa Kigamboni. Bibi Mary Priska Wilfred Mahundi anakuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, anachukua nafasi ya Bibi Rehema Manase Madusa. Ndugu Ngoro Marenya anakuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga, anachukua nafasi ya Bwana Jacob Joseph Kasoma. Bwana Moses Joseph Machali anakuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Dr. Severini Matias Larika anakuwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Dr. Phyllis Meshak Nyimbo anakuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, anachukua nafasi ya Mere Onesimo Tesha. Dr. Philemon Sengati anakuwa mkuu wa wilaya ya Magu, anachukua nafasi ya Hadija Rashidi Nyembo ambaye amestaafu kwa umri. Kanali Lucas Boniface Magembe, Colonel ni sio, sorry, sio kanali, ni Colonel Lucas Boniface Magembe anakuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe, anachukua nafasi ya Estom Francis Changa. Bibi Zainabu Rashid Mfaume Kawawa anakuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, anachukua nafasi ya Bwana Majidi Hemedi Mwanga. Bi Jokate Mwegelo Anakuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, anachukua nafasi ya Bibi Happiness Seneda William. Bibi Sofia Kizingo anakuwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo, anachukua nafasi ya Bibi Luckness Adriani Amlima. Bibi Yasinta Venant Mboneko anakuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, anachukua nafasi ya Josephine Matiro. Bibi Rahabu Mwagisa Solomon anakuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Bwana Pascal Mulagiri anakuwa mkuu wa wilaya ya Singida, anachukua nafasi ya Elias Choro John Tarimo ambaye amestaafu kwa umri. Bwana Komanya Eric Kitwara anakuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Bibi Kisa Kasongwa anakuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Naona nimemaliza, lakini namalizia kwa kuwapongeza Kilimanjaro Queens kwa kutwaa ubingwa wa CECAFA. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa wakuu wa wilaya zile nafasi zingine ambao sikuwataja wanaendelea na nafasi zao kama kawaida. Asanteni sana.